Kid presents.
Karibu sana mtazamaji wa Hot North 91, ni siku nyingine tena ambayo tunapata nafasi ya kukutana hapa hapa na kupata zile information za kiburudani, kuweza kujua profile na biography mbalimbali kutoka kwa wasanii ambao unakuwa unawapenda na watu mashuhuri vile vile. Leo tumedondoka mpaka pande za 254 Kenya na nakudondoshea huyu hapa Mnyamwezi anaitwa Brian Ouko Omollo. Brian Ouko Omollo amezaliwa June 12 mwaka 1990. Anajulikana zaidi kwa jina la Khalighraph Jones. Wengi wanamuita Papa Jones. Amezaliwa na kukulia pande za Kayole, Nairobi, Kenya. Mama yake alimpatia jina la Ouko Robert kutokana na mwanasiasa kutokea Kenya aliyefahamika kwa jina la Dr. Robert Ouko. Khalighraph Jones alianza masuala ya kimuziki akiwa bado shule ya msingi, ila alijikita rasmi kwenye muziki mwaka 2008 na alifahamika zaidi na ngoma yake aliyoipa jina la Mazishi pamoja na Yego. Kupitia muziki wake, Jones ni moja kati ya wasanii wachache sana kutoka East Africa, au tunaweza kusema ni msanii wa kwanza wa rap kutoka East Africa kupata deal nono la ubalozi kutoka kwenye kampuni kubwa ya kinywaji cha Belaire, akiwa ndani yupo mwanamuziki mkubwa sana Rick Ross. Nyota iliendelea kung'aa baada ya mwaka 2009 ambapo alijipatia tuzo ya Channel O Music Video EMC Africa, na ndiyo tuzo iliyompa nafasi ya kutambulika kimataifa, ila ni moja kati ya rappers wa East Africa wenye tuzo nyingi kubwa kutokana na kipaji chake cha rap. Aliondoka vile vile na tuzo ya Best Male Artist mwaka 2018 kwenye tuzo za Afrima, na ameshawahi kushinda pia Best Hip Hop Artist mwaka 2020 katika tuzo za Afrima Awards, na alichaguliwa kwenye kipengele cha Best International Act mwaka 2020 katika tuzo za BET Award. Anamiliki tuzo ya Best Rap Act of the Year kupitia African Music Magazine Awards 2018. Hizi ni tuzo za Afrima, na anatajwa kama Best Hip Hop Act kwenye Sound City MVP Awards kuanzia Januari 2020, na hafla ya tuzo hizi zilifanyika Eko Convention Center ndani ya Lagos, Nigeria. 2020 Papa Jones alikuwa nominated kwenye tuzo za BET Awards kwenye kipengele cha Best International Flow category akiwa na wakali kutoka South Africa kama Nasty C, Brazilian Djoga, Ivorian Kariz, na tuzo hiyo ikimdondokea mkali kutoka UK, mtu mzima Stormzy. Papa Jones yuko na heshima ya kuwa na tuzo ya East Africa kama Rapper of the Year kupitia tuzo za MTN ambazo zinatolewa pande za Uganda.
And I represent the 254, Kenya, East Africa. To some people, I know this is your first time seeing me and you're wondering who I am. I am the best rapper in Africa. The East has something to say. Thank you so much. God bless you.
Khalighraph Jones alikuja kuachia albamu yake ya pili tarehe 7 March 2022 kupitia mtandao wa Boomplay, ambayo ndani ya siku 6 ilifikisha wasikilizaji milioni 1. Humo ndani kuna ngoma kama Invisible Currency, All I Need, Ikechukwu, Rada Safi, Ateri Dala akiwa amshirikisha Prince Indah, I Am On The Move ambaye amemshirikisha Black Way, Maombi ya Mama akiwa amemshirikisha Adasa, Kamnyweso akiwa amemshirikisha Meja, Wa Nguvu akiwa amemshirikisha Ali Kiba, Inner Peace, Tsunami, How We Do, Ride For You, Bad Dreams, Flee, Hiroshima pamoja na The Kali Chronicles. Kuhusu mahusiano, Khalighraph Jones kwenye moja ya interview zake anadai aliwahi kuwa kwenye mahusiano na binti aliyempenda sana kipindi bado hajapata jina, Hivyo ilimpelekea kujikuta kwenye maumivu makali, kwani mwanamke huyo alimwacha na kwenda kutoka na mtu mwenye pesa. Hii ni moja kati ya sababu zilizompa hasira zaidi kupambana na kuhakikisha anatumia kipawa chake vizuri kuwa hapo ambapo yupo kwa sasa. In short, Binada Shosti alimwongezea spidi mtu mzima Omollo. Rapa Khalighraph Jones amewahi kuingia kwenye bifu na wasanii wenzake katika muziki, ila kubwa zaidi ni ile yake pamoja na rapa mwenzake kutoka nchini Kenya Octopizzo, ambapo ilichangia kwa kiasi kikubwa kukuza karia yake kutokana na kuchukua attention ya watu na kuonyesha uwezo wake. Kwa sasa Khalighraph Jones ametangaza vita na rappers kutokea Tanzania akidai wamelala, hivyo amedondosha ngoma aliyoipa jina la Bongo Flava ili kuamsha na kurudisha game ya rap Bongo, kwani ndiyo iliyomuinspire kufanya muziki wake. Anaitwa Brian Ouko Omollo, wengi wanamuita Papa Jones, Khalighraph Jones ama AKA yake nyingine ni Respect the OGs EA sign tune yake. Asante sana kwa kuitazama Hot North 91. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuweza kupata notification ya zile zote kali ambazo tunakudondoshea, profile za wasanii, entertainment stories, sport and everything.
Hot 91.